Nchini Uganda tamasha moja limeweza kupigwa marufuku ama kuzuiliwa. Hili tamasha lilikuwa limepewa jina la Nyege Nyege, na wabunge ama bunge la nchini Uganda limeweza kupiga marufuku hili tamasha kuweza kufanyika. Lilipangwa kufanyika Septemba 15 na watu wapatao 10,000 wageni waliweza kukaribishwa. Hawa ni watalii kutokea nchi tofauti tofauti, waliweza kukaribishwa na nafasi 10,000 ziliweza kutengwa kwa ajili tu ya watu wanaotokea nje. Na unaambiwa mpaka sasa hivi watu 8,000 walishainunua tiketi zao kwa ajili ya kuweza kuhudhuria katika hilo tamasha. Lakini wabunge wameweza kulijia juu hili swala kupitia waziri wa maadili wa sasa hivi Rose Lily Akello, na kusema kwamba ni marufuku. Na hii taarifa waandishi wa habari waweza kuisambaza kwamba hili tamasha limethitishwa. Kwa hiyo wale wote walionunua tiketi wanatakiwa kusimamisha ama kuweza kurudishiwa pesa zao. Tamasha hili kitu cha kwanza kilichochagiza kuweza kusitishwa ni kwamba wanahofia janga la COVID-19 ambao bado linasumbua nchini Uganda kwa kiasi fulani. Kwa hiyo wanahisi kwamba hawa wageni wanaotokea katika hizo sehemu tofauti tofauti kama ni 8,000 tayari wameweza kununua hizi tiketi, na maana itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwahandle, kuweza kufahamu nani hana ama ana corona. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujikinga kwa muda huo waliouweka. Lakini tamasha hili pia lilishawahi kupigwa marufuku kwa mwaka 2018, liliwahi kupangwa kufanyika, na kupitia waziri pia wa maadili Simon Lokado aliweza kupiga pia marufuku na kusema kwamba linahamasisha ama linachochea shughuli za kishetani. Yani Nyege Nyege ni maana ya unahamasisha hamu isiyoweza kuzuilika. Kwa hiyo hawa watalii watakuwa wanakuja kwa lengo moja tu la kufanya uasherati katika nchi yao ya Uganda. Kwa hiyo watu wa Uganda hawatoweza kupokea hiyo dhambi. Na kutokana tu na hiyo COVID-19 sio sababu. Sababu pia ni hili jina na vitu vinavyochagizwa kuweza kufanyika katika hili tamasha. Kwa hiyo limeweza kusimamishwa na sasa hivi kila mtu anatakiwa adai kurudishiwa pesa zake kama ni mtu ambaye umelipia kuweza kuhudhuria katika hili tamasha la Nyege Nyege kupitia nchi ya Uganda, basi inabidi tu udai kurudishiwa pesa zako bwana. Hili limepigwa marufuku kutokana na lugha. Unajua lugha hii kwa Waswahili tunajua inamaanisha nini, alafu tunajua pia kitu gani ambacho kinaweza kikaa kinatendeka kupitia tu jina la tamasha. Ingekuwa inaitwa labda Cool Night ama Vibe Night, ungesema ni usiku wa vibe ama usiku wa kiburudani zaidi, lakini Nyege Nyege hii inamaanisha kwamba ni hamu fulani hivi za kimapenzi ambazo zitaweza kutolewa siku hiyo. Kwa hiyo hii imefanya watu wasiweze kukubaliana nao, especially ni viongozi kutokea nchini Uganda. Mimi naitwa Lily CK, dondosha komenti yako. Nadhani hili jina liko sawa kuwekwa katika vitu vya kiburudani ama jina lina miayusho kutokana na Kiswahili chetu. Usiache kusubscribe Bongo Plus TV kwa habari, burudani na matukio. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time.